Mzee alifariki usiku wa kuamkia leo, ilikuwa saa 7:10 ambapo tulikuwa nyumbani, mimi na of course na mama na mdogo wangu Jessica yule na baadhi ya ndugu fulani. Sasa tulijaribu kumlisha chakula, ikawa ngumu yeye kula. Then baada ya hapo hali ikabadilika ghafla tu. Yes, alikuwa Muhimbili kwa wiki 2, takriban wiki 2, alafu tukaomba ridhaa ruhusa kutoka hospitali kwa sisi kumhudumia kurudi nyumbani. Kwa hiyo baada ya hapo ilikuwa juu siku 3 zilizopita kutoka hospitali. Kwa hiyo ndio leo akazidiwa, ndo hayo Mungu amemchukua, tunaye tena. Mzee nadhani wengi wanajua ana miaka kama 5 hivi 6 alikuwa anaugua. Mara ya kwanza alifanyiwa operation ya pingili za baba za mgongo hapa shingoni, na baada ya hapo tukampeleka India na nilikuwa naye mimi mwenyewe, tulikaa almost mwezi mmoja huko. Wakaja wakamwekea pampu moja kumsaidia, sababu alikuwa kama ameparalyze miguu na mikono, ilikuwa haifanyi kazi operation. Sasa baada ya kurudi hapa, kwa hiyo tumekaa ni mazoezi na dawa zingine, then ikaja akawa amedhoofika kidogo hivi karibuni. So tulipomrudisha hospitali wakafanya check up, ndio kija kuonekana pia tezi dume pia imerudi tena. Kama alikuwa mara kwanza alifanyia operation, kwa hiyo imerudi mara ya pili, alafu ikawa imeongezea pia kuwa na kansa ya ini. Kwa kansa ya ini hiyo ndio hivyo mara mwisho imetokea kwamba ini ilikuwa imeshaathirika na kansa. Mzee amefariki akiwa na miaka 77. Ilikuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza, siku ya mwaka mpya anafikisha miaka 78. Lakini sasa ndio hivyo tena, amefariki na miaka 77. Msiba utakuwa nyumbani kwake ambao ni kwetu hapa Mtoni kwa Azizi Ali, pale kwenye roundabout kama unaelekea Temeke mwisho, mwanzo mwanzo tu upande wa kulia hapa. Tutazika hapa hapa tu, tunajaribu kukimbizana kama tukipata nafasi pale Kinondoni. Tukipata msaada kutusaidia tupate nafasi ya Kinondoni itakuwa vizuri zaidi kwa sisi. Sababu tumeamua tutamzika Kinondoni, na kama mambo yakienda vizuri basi Jumatatu tutamhifadhi mzee.